Kumekuwa na maneno mtaani sasa, kabla hatujakwenda kumaliza, kumekuwa na maneno mtaani, washabiki wengi wanatamani kumwona Chama akianza kwenye kikosi cha kwanza na sio kutokea sabu kama ambavyo anatokea hivi sasa. Wewe unahisi hakuna mchango wa Clatous Chota Chama kwenye kikosi cha kwanza?
Ukitizama kwa msimu huu bado Chama hajatoa mchango mkubwa, hajatoa mchango mkubwa kwa maana ya ukisema ukigawa kwenye mahesabu ya kawaida unaweza kumpa 40 kwa 60, umeelewa? Ndio maana leo hii Yanga huwezi kuona anapiga kelele sana kuhusiana na Clatous Chama ndani ya kikosi chao kuanza, kwa sababu hajaonesha kwa uwezo mkubwa ule ambao wengi walimzoea akiwa katika klabu ya Simba. Chama wa Simba na Chama wa Yanga ni watu wawili tofauti. Of course Chama wa Yanga amebadilika, amekuwa anakimbia, ana pesi juu, amekuwa na vitu vingi sana, lakini haitoshi kuwashawishi viongozi au benchi la ufundi kuanza ndani ya kikosi cha Young African, kwa sababu ukiangalia hawa wachezaji wanaopata nafasi ya kwanza, tuzungumze wale watu watatu wa juu. Kuna Aziz Ki, kuna Pacome, kuna Mzize, kuna Dube.
Prince Dube.
Dube tunazungumza anacheza namba 9 kama sio namba 10, umeelewa? Je, kati ya Pacome na Aziz Ki nani anzie nje? Ukiangalia msimu uliopita Aziz Ki ndo alikuwa top score, umeelewa? Ukiangalia msimu kadhaa nyuma uliopita huyu Pacome ni mchezaji ambaye alifanya makubwa sana Young African. Kwa hiyo unaweza kuwaona hawa watu namba alizokuwa nazo Clatous Chama wakati yuko Simba zilikuwa zinambeba kuanza, the same kwa Young African. Wachezaji waliokuwepo msimu uliopita zile namba zinawabeba kuendelea kuanza ndani ya kikosi cha Young African.
Africans.
Amekuwa hana mchango mkubwa sana Clatous Chama, lakini hiyo haimuondoi kwa Chama ni mchezaji hatari, haiwezi kumuondoa kwa Chama ni mchezaji bora, kwa sababu ukiangalia kwenye mashindano ya CAF ni miongoni mwa wachezaji wenye magoli mengi, ni miongoni mwa wachezaji ambaye amecheza mechi nyingi sana, lakini haitoshi. Tumeona akifanya makubwa msimu kadhaa alivyokuwa na Simba, yeye ndo aliamua baadhi ya mechi muhimu Simba kwenda kucheza katika hatua ya robo fainali. Sasa yule alikuwa Chama ambaye yuko kwenye ubora wake, ambaye mwalimu yoyote aliyekuwa anakuja Simba ingekuwa ngumu kumweka Chama benchi, kwa sababu ukiangalia kwenye uwanja wa mazoezi anachokupa ni lazima useme huyu mchezaji anatakiwa aanze na kikosi cha kwanza.